Tetesi nyingi zimevuma kuhusu kusajiliwa kwa mchezaji wa Tanzania Mbwana Ali Samatta kutoka katika klabu ya Genk na kwenda kuichezea klabu ya Aston Villa iliyoko nchini Uingereza. Tetesi hizi ambazo leo zimevunjwa rasmi baada ya klabu ya Aston Villa kutangaza kumsajili rasmi mchezaji huyo.
Sky Sports Football. Aston Villa have completed the signing of Genk striker Mbwana Samatta. The Tanzanian has signed a 4.5-year deal, subject to a work permit and international clearance being granted for a fee rising to £10 million. England.
Mkataba aliyokula Samatta, amesaini mkataba wa miaka 4 kuichezea klabu ya Aston Villa na mambo mengine mengi mazuri. Mimi nataka wewe ukae nasi kwa ajili ya kuweza kupata habari moto moto na za uhakika, na hapa tumsikilize Mbwana Samatta mwenyewe anasema nini.
Great to meet you and welcome to Aston Villa Football Club.
Thank you so much.
How excited are you to join Villa?
Well, I think I'm so excited. It's a huge step for me in my career, and for all the people from Tanzania, this is a very big step for the country as well. Everybody is so on it, like they were looking for it to see one Tanzanian guy who can play in the Premier League, and here today I am, so I'm so happy.
And what do you know about Aston Villa? Because it is a great historical club, isn't it?
Yeah, I think since I was a kid, I used to like watching Premier League games, and one of the teams that I used to watch as well was Aston Villa. And I know many things about Aston Villa, but most, I think some players who have been playing here before. And
Mbwana Samatta amesikika akiwataja Watanzania ikiwa ni sehemu ya watu wenye shauku kubwa ya kutazama ligi ya Waingereza. Lakini pia ameelezea hisia zake jinsi ambavyo anavyojisikia baada tu ya kupata nafasi ya kucheza katika ligi ya Uingereza, kwa sababu hii ilikuwa ni ndoto yake toka alipokuwa mtoto na sasa ndoto hiyo imetimia. Naam, kutokea hapa Tan African TV hatuna la ziada. Tunachokuomba wewe tu Mtanzania uendelee kutusapoti na kusubscribe kila unapoona inafaa, lakini pia kuwasambazia wengine kile ambacho ungetaka na wengine wakipate. Tukutane tena wakati mwingine. Usiku mwema.